Hayo yote nilotaja hujapita hata moja.
Hata kwenye usengenyaji hapo.
Eh.
Hapo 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 tuje kwenye usengenyaji hapo. Hata waliookoka wanasengenya sana.
Ah, wewe. Kwa hiyo natakiwa tubu. Okay.
Sasa tuachane na huko. Mtu kuishi maisha ya nje ya wokovu, kuna vitu vingi sana atavifanya hapa katikati.
Ala. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Hatuwezi kujitetea kwa sasa hivi kwa sababu tumeokoka kusema hatukuwahi kuzini. Sio kweli.
Yeah.
Na ndio maana kuna waimbaji waliimba hivi, tulikuwa wazinzi kuliko wewe, Yesu ni Bwana na nini vitu za hivyo.
Ndio. Yesu ni Bwana.
Yaani hao ni watu ambao wanashuhudia yale mambo ambao walishayafanya zamani, na hata kama hakufanya yeye, walifanya wengine, anaweza akajielezea kwa sababu hakuna aliyekamilika.
Aha. Ndio, ndio. Ni sawa sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo hilo siwezi kulikwepa.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna vitu vingi nilifanya makosa, lakini Kristo alivyokuja kunikomboa nikawa niko hivi jinsi nilivyo.
Ya. Ndio. Haya, mnaojificha ficha ni vizuri kujiweka wazi jamani, tutubu, tuwe safi, tutembee katika neema ya wokovu.
Yes.
Wokovu wako una miaka mingapi?
Mimi nimeokoka 2012.
Okay, miaka mingi sana.
Ndio.
Endapo ndio umetambua kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yeah, alafu mimi nimebatizwa na maji mengi mara mbili.
Ah, hongera sana. Kwa nini mara mbili?
Nilibatizwa wakati nina miaka 13.
Okay.
Nilipobatizwa nikiwa na miaka 13, waga sihesabii sasa ile.
Ndio.
Kwa sababu nilihisi kwamba mbona mimi sasa ni kama sikuokoka sawa sawa, sikuokoka vizuri, maana nikabatizwa na miaka 13.
Okay. Ndio, ndio.
Nilihisi nilikuwa bado sijajitambua vizuri.
Okay.
Baadaye ndo nikaja sasa mimi mwenyewe kwamba sasa mimi nabatizwa upya.
Oh yes.
Yes.
Haya, sawa. Najua pia unaendelea kuwashuhudia wanawake wenzio na watu mbalimbali juu ya Yesu, si ndio?
Ndio.
Wewe unaona huduma gani ndani yako ukitoa uimbaji?
Mimi ni mwimbaji jamani.
Mwimbaji, okay.
Mimi ni mwimbaji.
Oh, hujasikia wito mwingine? Asante.
Tafadhali, mimi ni mwimbaji.
Okay. Huyu ni mwimbaji Sylvia Mwangunga.
Yes.
Na hicho ndicho kilicho ndani yake.
Tuishie hapo. Mimi ni mwimbaji ya.
Tuishie hapo. Okay, safi sana. Nje ya nchi ya Tanzania, kuna taifa lipi ambalo umewahi kwenda kuhudumu ama una mpango wa kwenda kuhudumu?
Nimeenda Kenya, nimeenda Zambia.
Okay. Wow.
Yes, lakini soon as possible naenda Kampala.
Sawa. Kampala, Uganda. Jamani, watu wa Uganda huko mjipange, chuma hiki hapa. Kuna wimbo mpya sasa hivi unaandaa?
Nyingi sana.
Ziko nyingi?
Yes.
Mwaka huu?
Yeah.
Wow, safi sana. Tukae kwa kutulia tuweze kumpokea kwa uzuri sana.
Yes, lakini hivi karibuni naanza kutoa video moja moja za kutoka kwenye ile EP.
Ndio.
Kwa hiyo pia tusitoke, tusiende mbali sana na zile platform tulizozitaja, YouTube, Audiomack, Boomplay.
Wow. Ndio.
Tusiende mbali sana maana sio muda mrefu tunaachia video zetu.
Wow, sawa, tunakupataje sasa huko mitandaoni?
Sylvia Mwangunga tu, Instagram, Facebook,
Okay. Ndio. Ndio.
huko kote YouTube, Boomplay, Audiomack, Sylvia Mwangunga, hakuna spelling zingine hapo.
Oh yes.
Lakini pia kuna mawasiliano ambayo naweza nikayaacha.
Ndio, wape.
0657 70 10 24.
Aha.
0657 70 10 24.
Sawa, mtafuteni hapo, mtafuteni hapo.
Hizo ndo namba zangu. Yes.
Okay, tu unalima? Mkulima?
Nalima ndio.
Unakamata jembe mwenyewe au unaweka wafanyakazi?
Hapana, hapana, hapana.
Ah, unaweka watu wakulima.
Yes.
Ah, wewe mwenyewe huwezi kushika jembe.
Naweza kwa sababu hata kufanya usafi tu wa nyumbani naweza nikafanya, nikakwetua, sijui nikafanyaje.
Okay.
Hata nikienda shambani naweza nikang'oa nyasi nikafanyaje.
Ndio. Ah, okay.
Mimi hata kupalia sio kwamba siwezi, naweza kupalia mpunga na nini hivyo, lakini kuna wakati huwezi kukaa shambani muda wote.
Unafanya. Okay. Sawa sawa.
Yes.
Huyu hapa jamani. Ya, na tumeyafahamu mengi sana kutoka kwake. Watu wanaishi na wewe hapo naona.
Eti lipi jambo lipi lipi jambo gani jambo gani hilo lipi tena asiloliweza? Eti.